Pesa zangu. Yeye angebeba tu pesa zote na abebe na anipe. Hii yote haingetendeka. Sasa hii ni nini?
Safi kabisa.
Acha akule kabisa.
Kai.
Hai.
Kai. So mbona unatoroka Sara? Mbona unatoroka? Daktari amefanya nini yeye daktari? Daktari. Ai, daktari. Ronny, Ronny, Ronny. Ronny, unaenda unatuachia mbuzi ama wewe ndio mbuzi? Eh? Kai. Hebu nipige tena daktari. Wacha nipige. Sara ametoroka kabisa, ameenda. Jamani, maisha gani haya? Wacha nipige tena daktari niambie amefanya mtu. Yeye ndo amemfanya mbuzi ama ni mbona sielewi? Eh? Ala. Daktari. Daktari. Nakuuliza tena, umeamua kumfanya mbuzi daktari?
Ah, na kijana anaonekana ana kiburi kizito huyo. Ana kiburi kizito, wacha kula adabu yake kwanza kidogo.
Wa? Sasa unajua daktari, ungempa adhabu moja tu kwanza atulie. Sasa ananiguza guza ni kama hadi umemfunga kabisa hapa.
Ah, wacha kwanza apata adabu.
Ronny, Ronny unakipiga kelele. Ronny. Umemwekea mpaka kofia kabisa kabisa.
Lazima akula adabu, sipendi mchezo mimi.
We.
Sipendi mtu mwenye anacheza na kazi yangu.
Noma sana. Haya sawa daktari.
Sawa sawa.
So tumwacha apige alielie kidogo.
Wacha shika adabu, naomba tu kama basi itawezekana. Dadaka nipigie simu tuzungumze.
Sawa. Haya. We, noma sana. Sasa daktari anafanya maajabu, maajabu. Hapa sasa nataka kai. Ronny, what's up? Bado nataka kula nyasi tena? Eh? Hujashiba? Ni kama hana nguvu huyo, ni kama hana nguvu. We, mambo gani haya bana? Mimi leo nimekiona cha mtemakuni. Wacha tu nimwache akule nyasi zake mimi. Wacha nimwache, daktari amesema atamwacha ale nyasi na nadhani atamsamea kwa muda kidogo, tuone vile itakuwa.